You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii SKALES kutoka nchini Nigeria kwa sasa amekuja na mtindo mpya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anashare freestyle ambazo anazifanya. Yani kuna kazi kimuziki ikiwa ni hit wimbo hapa Africa, basi anachukua beat na kisha anaingiza verse moja na anaiacha chorus ya wimbo husika. Alifanya hivyo kwenye wimbo wa I'm Single ya Harmonize, akaweka verse moja na kazi ikapendeza, akaishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. And now amekuja na hili siku ya jana, alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, alichukua beat ya msanii Tems, single inaitwa Free Mind ambayo na yenyewe pia inafanya vizuri kwa Africa na nje ya Africa, akaweka verse moja. So hii ni freestyle na humo na rap. SKALES ukiachana kuimba kwake ambako kumempa maarufu mkubwa sana kipindi ambacho anaanza game, alikuwa akishiriki kwenye competition mbalimbali, yani kipindi ndo analitafuta tobo, alikuwa ni rapper na hata kazi ambazo alianza nazo alikuwa akirap. So humo ameonyesha ufundi wa kurap, na kwenye hii single sasa ya Free Mind amerap. And kitu positive, kumekuwa na ukaribu mzuri sana wa kimuziki na urafiki kati ya SKALES pamoja na Harmonize. So kwenye hii kazi SKALES lines za kwanza amespeak na kusema kuwa usiku wa jana nilipokea simu kutokea kwa Harmonize na kuniambia kuwa mimi ni msanii mkubwa sana na hiki ni kitu ambacho hata ninyi hamjawahi kuniambia kabisa. Baada ya kuambiwa hivi, akimaanisha ni maneno haya ambayo alipatiwa na Harmonize, alijikuta akilia, na kwenye mwendelezo wa hizi lines akasema kuwa kilichomfanya kalia ni kukumbuka nguvu, kujitolea kwake na hata maumivu ambayo aliyapitia kipindi ambacho ana hustle kwenye game. Lakini kwenye mwendelezo pia akasema kuwa amekwisha kufanya mengi makubwa ambayo sio lazima yazungumze, lakini yanaonekana kama ambavyo umekwisha kuwashtukia Nigeria. Upande wa muziki umekuwa na ubinafsi mkubwa sana, yani kwa kupeana push wao kwa wao, kujikubali wao zaidi, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa msanii SKALES, ukaribu wake na Harmonize. Ukiachana tu na kushirikiana kimuziki, kuna muda wanafunga safari anakuja nchini Tanzania kama hivi karibuni ambavyo tuliona alikuwa pamoja na Harmonize wa kila Happy. Kuna muda pia tulikuwa tukiona Harmonize akifunga safari kwenda Nigeria, na tayari ndio wasanii ambao wamekwisha kushirikiana kwenye kazi nyingi sana, huyu akimshirikisha kwenye kazi yake na huyu pia akimpa shavu kwenye kazi yake, na it's all about positivity. Lakini hiki ambacho SKALES amekifanya, yani kumzungumzia Harmonize ni positive way tena kwenye freestyle, kwenye mdundo huu ambao amerap, imeonyesha wazi kuwa anamkubali sana msanii huyu kutokea hapa nchini Tanzania. And I'm Single ni kazi ambayo inafanya vizuri pia kwa nchini Nigeria. SKALES kwenye comments amekuwa akimpa credit Harmonize na kusema kuwa anafarijika sana kwa makubwa ambayo anafanya, hasa kwa kazi hiyo pia kufanya vizuri kwenye taifa lao. So unaweza kuona kabisa huyu jamaa ni mtu positive pale ambapo akiona msanii mwenzake anafanikiwa tena nje ya Nigeria. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.